Maafisa wa polisi wanamzuilia mwanamume aliyewaua mkewe pamoja na mamake mzazi katika kijiji cha Tugen, eneo bunge la Moiben katika kaunti ya Uasin Gishu. Mtuhumiwa alimchoma mkewe hadi kufa kisha akamkata mamake kwa panga na kumjeruhi jirani aliyejaribu kuwaokoa. John Wanyama na maelezo kamili.
Hapa ndipo eneo la tukio ambapo mwanaume huyu Kiprotich Biwott anadaiwa kumteketeza mkewe hadi kufa kisha akamkatakata mamake mzazi kwa panga usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa polisi wanajaribu kuchakura jivu hili kutafuta angalau sehemu ya mwili wa mkewe Biwott kwa uchunguzi.
Na nilipofika kwa mlango nikauliza nini mbaya, mbona mnapiga nduru? Watoto wakasema baba anapiga gogo.
Na ni watoto yetu. Imagine mtu unazaa mtoto unalea mpaka anakuja kukuua wewe.
Tukafika mahali hapa ndio tukatafuta hii moto sasa, tukapata kama bibi yake amechomeka yote.
Wakazi wenye hamaki walimpiga mshukiwa na pia wakamtupa kwenye moto, lakini akaokolewa na maafisa wa polisi. Kwa mujibu wa wakazi, mtuhumiwa amekuwa mraibu wa dawa za kulevya tangu akiwa kidato cha pili.
Ameanza zamani sana akitumia bangi na amekuwa akisumbua mzazi wake wakati mwingi sana, akimchapa, akimuibia, na alikuwa amekuwa threat kwa community.
Wakazi sasa wanataka asasi za usalama kusaka mihadarati ambayo wanasema imekithiri miongoni mwa vijana katika eneo hili.
Tutaomba tu serikali kukiwa na uwezo wafanye juu chini, wafanye kila namna, waangalie hizi maneno ya dawa.
Visa vya dhuluma dhidi ya wanawake vimeongezeka ikikumbukwa kuwa wiki chache zilizopita mwanariadha Agnes Tirop aliuawa kinyama nyumbani kwake Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Kitendo hiki kimewaacha wengi vinywa wazi, wakitaka serikali iingilie mara moja na kuhakikisha kwamba wanaondoa dawa za kulevya kutoka eneo hili, ndiposa vijana wengi ambao wameanza kuibukia uraibu huu waache. Ama kweli unyama umewatoka wanyama na kuwaingia binadamu. John Wanyama, runinga ya Citizen, Moiben, kaunti ya Uasin Gishu.